صلوات الله وسلامه ورحمة الله وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع عباد الله الصالحين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فلقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك أولئك هم العادون. وكما يقول عز من قائل عليم: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, watoto wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuja kwenu kwa wingi tumepata moyo kwamba muna hamu ya kuyasikia haya mambo kwa uzito. Kusikia kwa uzito umuhimu wake, linalotupa moyo kwamba ikiwa watu watasikiza na watatii, basi tutarajia Uislamu utarithiwa, mtakwenda mbio kuuzaa, tuweze kupata ambao wataurithi Uislamu. Leo tuko hapa kuzungumza juu ya chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatutaki kuzungumza mambo yote juu ya chumba cha Mtume. Tunalolikusudia leo ni yale ambayo wengi wetu, hata baadhi ya mashehe wameyapuza mambo haya ya ilmu za vitandani, ilmu ya mke na mume, jambo ambalo ndilo lililowekwa kutilia nguvu uhusiano huu. Watu wengi wameyapuza, wanavyuoni haswa wanavyuoni wameyapuza kabisa. Mwanachuoni yuko tayari kufundisha arkanu salati miaka 30, lakini hawezi kufanya darasa yake siku moja akagusia hili la lazima, kwa sababu ni lazima, ni tabia ya kila mtu. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, kila mtu amepewa hii haraka ya kutaka mambo yale, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu akayaweka kinidhamu, akayaweka kisharia, akayaweka kwa adabu za Kiislamu ambazo zimeshinda adabu zote ulimwenguni zilizoyafuata mambo haya. Walipoyakosa watu kisharia, walipoyakosa watu kinidhamu, walipoyakosa watu kimifumo ya haki, ilibidi watu waende wakayatafute kwa njia za kibarabarani na za mitaani. Yakavurugika vibaya, yakaharibika sana. Waliokosa kuyajua wakawa under zero, na walioyajua wakawa kuna tabu nyingi sana, kwa sababu hawakutaka kuonekana wayataka. Hata mashekhe utaona vijitoto vyazaliwa tu, lakini washangaa shekhe huyu namna alivyo na tasbihi nyingi, Apiga goti saa ngapi? Tuelewana vizuri kwa namna yalivyo. Kwa ufupi, lilifanywa tendo hili la mke na mume, lilifanywa kama tendo chafu, ni kama jambo la balaa, lakini uongo litakuwa la balaa mchana tu, magharibi kila mtu ana vituko vyake, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, huna namna, ni tabia imetiwa hiyo. Nilikwenda kwa rafiki yangu siku moja, tumezoeana, nikafanya makosa Kiislamu, sikubisha sana, na ni shekhe mwenzangu. Nikaona mimi sitting room ya shekhe nabisha nini? Saa hizi shekhe ana misahafu. Sasa nikabisha huku main gate. Nilipofunguliwa na watoto pale nyumbani, najulikana yuwapi, wanaambiwa yuko chini huko sitting room. Ikiwa yuko chini sitting room, sishapata kibali bwana. Nikifika shekhe yuko katika channel O. Karibu ingie ndani, akija kizunguka sijui ile remote alitaka yeye kuwa remote, maana yake ilikuwa mbali na yeye, akachukua yeye akanifinika TV, mimi nishaona. Nikajua shekhe huyo alasiri na dhuhuri huwa yumo, lakini ikifika wakati mambo yamefika sasa apate ngaa. Shekhe alikuwa ukitazama nini? Watoto wanauvia bana, wananiekea channels nyingine hata sizijui kitu. Shekhe unaekewa channel. Sasa nataka muelewe, zuyina linasi hubu shahawati minan nisa. Mimi siku moja ninasema hapa darasani, lau tukubaliana kila mmoja atoe kapochi kake, ni tabu sana kupata kijana atakayekuwa na picha ya mamake katika pochi. Ni kweli si kweli? Lakini najua tu kwa sababu tuko msikitini itakuwa udhuru, shekhe ndiye huyu basi, huyu ndiye shekhe ndiye yule nilikwambia, itakuwa mambo ya kimatata matata namna hiyo. Lakini nani anaweza kuvuta pochi hapa akatolea akamwambia hii picha ya mamangu, au hii picha ya brother, au hii picha ya mzee? Ikipatikana mwafikiria, mwatarajia kutopatikana picha ya nani? Kwa sababu zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banina, ni tabia ya lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka gurudumu la maisha mwanadamu aweko maisha duniani, hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa jambo hili liwe lafanyika. Sasa sisi Waislamu tuna nidhamu zetu na tuna mipango yetu. Sababu ya kuwapeleka katika bedroom ya Mtume kwa jambo hili ni kwa sababu muone kwamba halina budi hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani imeenea kwamba hata mitume tumewapa wake na watoto na kadhalika. Kwa hivi tutoe sisi vijana, pole nimejitia katika safu yenu nyinyi vijana, mulitoe jambo hili katika mawazo ya kuwa ni jambo chafu, mulitoe jambo hili katika mawazo kwamba hili ni jambo la kutupwa, muje katika nidhamu ya kisawasawa kwamba hili ni jambo na nidhamu yake na utukufu wake. Jambo lolote ambalo ni ibada ni tukufu. Tusikizana vizuri. Kujamiiana mtu na mke wake si jambo tu la kutaka Muislamu. Mtaona hapa baadhi ya wanavyuoni wamekwenda mbio kwamba jamhuri ulamai wamesema ni wajibu, kama ilivyo wajibu kuswali, ni wajibu jambo hili lifanyike. Kwa hivyo kwa jambo ni wajibu lifanyike, ni jambo takatifu kwetu, ni jambo jema kwetu. Ndio najaribu hiyo bedroom ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa Mtume afanye, shekhe atakuwa na udhuru gani? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelihimiza, shekhe asituoneshe tu peke yake tasbihi, asituoneshe tu peke yake sijda, atuoneshe, atujulishe, atufahamishe na umahiri wake katika mambo haya.
Kwa sababu kila linalokosa umahiri jambo hili, maadamu ni ibada, ni lazima lijulikane. Maadamu ni ibada, ni lazima litendwe kiibada. Ni jambo ni Mtume aambia masahaba kwamba walipwa wewe kumwingilia mke wako, alipiti kiholela. Mwenyezi Mungu yuko ameweka malaika wataandika rekodi na utalipwa. Si jambo la kufanya tu hivi ukaenda mbio, ni jambo la kulipwa. Kwa hivyo wafanya ni ibada, maadamu ni ibada yataka ilmu. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Katika dini hii hatufai kufanya ibada bila ya kuijua misingi yake na desturi yake. Sasa tunakuja hapo, watoto wangu, leo ni ngumu hii, lakini tutafanyaje? Tufanyeje sasa kama ni ngumu? Tuelewana? Itabidi tu tuzungumze, na nitajaribu, unisamehe sana, nitajaribu kuchunga lugha iwe lugha nzuri ya kiheshima, msinisukume kwenda kuchokora chokora vitu vingine ambavyo pengine vitaleta tabu hapa kuzungumza. Nikitaja hivi muwe, Mwenyezi Mungu ajalie muwe mafahamu upesi. Tuelewana inshallah. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani katika sura ya 23, na murudi tukizungumza tukikoti hizi sura, rudini mkaziangalie, rudini mkafanye utukutu wa kuziangalia katika tafsiri moja, mbili, tatu. Utaweza kupata mwanachuoni mmoja pengine ni hawa mashehe kama wetu angusagusa juu juu, lakini kuna mashehe wengine wenda deep. Tafuta, jaribu kutafuta habari, tusaidiane ili tutoke katika faslu hii tuweze kuingia katika faslu nyingine. Kad aflaha almu'minun, si kila Muislamu amefaulu. Tusikizana vizuri, ni kundi fulani la Waislamu fulani wanaofanya mambo fulani ndio ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kwamba hawa ndio waliofaulu. Kad aflaha almu'minun, hakika Mwenyezi Mungu yuapa kwamba hakika wamefaulu Waislamu. Wapi? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao wanakuwa na unyenyekevu. Sura Al-Mu'minun imetajwa maneno haya, yametajwa katika sura Al-Mu'minun. Maneno haya yametajwa tena katika sura Al-Ma'arij, lakini katika sura Al-Ma'arij hayako mwanzo, yako katikati au karibu ya zaidi ya nusu ya sura Al-Ma'arij. Kwa hivyo mtakwenda iangalia. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao ni wanyenyekevu katika swala zao. Tutaizungumza hiyo unyenyekevu wa swala katika siku tutakazozungumza swala. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, wamefaulu Waislamu ambao wanaepuka upuzi. Upuzi ni kila ambalo si haki kufanya. Tutazungumza siku yake mambo hayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wamefaulu Waislamu ambao wanatenda kazi za zaka, za utoaji zaka na kadhalika. Tutazungumza siku za tutakapopewa darasa za economy na kadhalika na nini. Lakini sasa tutakapo sisi ni aya ya 5 ambapo Mwenyezi Mungu asema katika watu walio, Mungu asema katika watu waliofaulu, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao wanazihifadhi tupu zao. Mwenyezi Mungu asema katika watu waliofaulu ni watu wenye nidhamu ya kuhifadhi nyuchi zao. Illa ala azwajihim, hawazihifadhi tu kwa wake zao. Mwenyezi Mungu asema watu walioziata nyuchi zao kwa wake zao mfaulu. Tumeshikana, mulisikia ilifumbo. Mwenyezi Mungu asema wale watakaokuwa wana release, wanaziacha tupu zao, nyuchi zao kwa wake zao, wamefaulu. Kinyume cha hivyo hawakufaulu. Sasa au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, watu watakao kuwa wakiacha nafsi zao, nyuchi zao Kwa wake zao. Hawa watu hawatalaumiwa na mtu, watakuwa kama tutakavyoona zaidi, watakuwa katika mfumo mwema. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banina, ni kinyume na maadili ya tabia za Kiislamu kupatikana mtu halijaoa. Wewe mbona hujaoa? I don't feel. Wewe mbona hujaoa? Mtume alimwambia kijana mmoja, wewe mbona hujaoa? Ya Rasulullah, ya Rasulullah, na una afya yako mzima wewe, are you okay? Mtume amuuliza, uko sawa? Niko sawa. Maisha vipi? Niko sawa. Wewe hujaoa kwa nini? Akamwambia wajua wewe shetani. Wewe ni shetani au ndugu zake mashetani? Kwa sababu kuna tabia hii, zuyina linasi hubu shahawati min nisa, kuna kazi hii itakafanywa. Wewe hujaoa wafanya nini? Sasa ndiyo hiyo, kwa sababu ikiwa hufanyi hili. Juzi nimeulizwa katika darasa ya mchana, shekhe, kuna watu wengi hawaowi, lakini wale alinitilia pasi mbaya. Kwa nini watu hawaowi zaidi ya mke mmoja? Katika tabu tulionayo ni kwamba wengi ni watu ni mafisadi, hawaowi zaidi ya mke mmoja kwa sababu ya kwamba waogopa gharama. Kuna mtu aweza kuoa wake hata 11 bila ya tabu, wala huyu wa huku asibabaishwe na la huku na la huku. Lakini tuna watu yeye akishaoa kijijike kimoja cha kukianza kwamba watu wajue, atakuwa ana kijidude chengine, na hiki chengine ndicho kikali kuliko wife. Wife si ashakaa salama. Huyu ukishafanya maasi ushajitia katika problem. Huyu wa pili, shida anayompa huyu mzee ni kumwambia ukinidharau mimi nitakuja nyumbani. Ikiwa kupita hapa ndio kaona kwanza benzi huenda huku huku, akaja saa 4 kwa sababu walikuwa na mkutano. Kweli walikuwa na mkutano, si habari ya uongo. Na mara nyingine hana hamu ya kupita huku kwenye mkutano, lakini huyu ashamwambia ukitokuja mimi nitapiga simu huko, na ukitokuja utaniona hapo mlango. Sasa kwa sababu hili ni madhambi, hataki lionekane huku Maka. Vijana tenda vizuri. Kwa hivyo wengi nyudhuru nyudhuru zao za kimatata matata kidogo, lakini tusiingie hapo, twendeni. Fa idha tatahharna, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema katika Qur'ani, wakiwa watoto wa kike, ni maneno yatoka nyuma, ni mengi huko. Wayasalunaka anil mahid, tuanza huko katika nidhamu za dini yetu, lakini tunapofikishwa na Mungu, fa idha tatahharna, wakishasafishika watoto wa kike, faatuhunna, waingilieni. Amri ya nani? Ikiwa kuna shekhe ni mtakatifu hafanyi hili, huyu ni Mungu. Faatuhunna, waingilieni watoto wa kike, min haithu amarakumullah. Kumbe ni amri ya Mungu, min haithu amarakumullah. Kuna pahali maalum ambapo Mungu ameamrisha hapa lazima paingiwe, si masala ya kwamba sasa kupata shekhe, kupata mtukufu vile wa kujidojidoji katika mambo haya, yataka aya hii mumSMS mumtilie, mwambie hebu tueleze tafsiri ya hii aya, kwa sababu hili lisema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha tatahharna, wanaposafishika wakishakuwa safi, faatuhunna, waingilieni watoto wa kike, min haithu amarakumullahu, pahali alipowapa amri mwenyewe Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu awapenda watu wenye kutubu yale makosa ya kutomuingilia, ya kuwa umemwacha, sasa umetubu kuja kuwa umeingia. Wa yuhibbu almutatahhirin, sipendi mkiingiliana mkiwa wachafu wachafu, mazoea yenu ya kupendana na ya kusikizana yataharibika. Kwa hivi tumempa huyu mama off kidogo, naye ngaa apate pumzi. Tutasikizana vizuri, tunampa kila mmoja, tunampa kwa kwa siku zake. Tunampa 1 day, tuna 2 days, tuna 3 days, tuna 4 days. Kila mmoja Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Lakini zikisha zile, ikisha ile off, be ready kuwa pale, kwa sababu hili ni jambo ambalo mwenyewe Mwenyezi Mungu yuhibbu almutatahhirin, apenda watu ambao wanajisafisha na kukaa vizuri. Hiyo ni Suratul Baqara. Katika sura hiyo hiyo Mwenyezi Mungu atuambia nisaukum harthun lakum, hawa wake zenu si wafanyabiashara wenzenu, ni harthun lakum, ni mashamba yenu. Sasa Mwenyezi Mungu akishakwambia hapa ni shambani kwako, wajibu wako ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Ni kupanda mbegu. Safisha upande mbegu, ndio faida ya shamba. Shamba si sitting room, wala shamba si bathroom, wala shamba si toilet, wala shamba si shamba, ni pahali pa shughuli. Lakini kuna kufikiria, basi mimi nitawapa watu walime, si ploti yangu. La, Mwenyezi Mungu akwambia faatu harthakum, nyinyi wenyewe nendeni mashambani mwenu mkalime. Si mambo ya kumpa mtu ploti akasafisha, wewe mwenyewe faatu harthakum, nenda mwenyewe kalime shamba lako. Anna shi'tum, ukishindwa kulima bwana liuze, mwachie mwenzio. Shekhe aniuliza kwa siri, sijamkusema mimi. Asema iko nshindwa kulilima, iko nshindwa kulima, weka katika gazeti tupate habari kwamba linkushinda. Tuweke katika official gazette kwamba linkushinda, tuangalie muhusika mwingine ingie. Hiyo si tatizo kabisa. Kwa hivyo fa'tu harthakum, yajieni mashamba yenu, anna shi'tum, anna shi'tum. Mimi leo siko hapa kutaja style itakuwa hivi itakuwa hivi. Anna shi'tum, Mwenyezi Mungu asema mutakavyo, mutakavyo kwa wakati, mutakavyo kwa vitendo, bora tu iwe ni pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu. Ukishaambiwa wake zenu ni shamba lenu, pahali panapoweza kutumika katika shamba ni panapoingia mbegu. Huwezi kwenda katika shamba ukaenda ukachukua mbegu ukazimwaga mule kwenye mawe, utatafuta pale ambapo inshallah, inshallah. Kwa hivi likishaitwa shamba ni lazima liwe lina pahali panapokubali mbegu. Kwa hivi hapa pahali panapokubali mbegu ndipo panapotumika. Tusikizana watoto, anna shi'tum, vyovyote kistyle, vyovyote kiwakati, vyovyote ki utakavyo. Mambo ya style yametajwa sana hapa, sitaki kurudia hizo problems, nafikiri zimeelezwa vya kutosha. Lakini Mwenyezi Mungu, ikiwa ni Mungu aliyesema vyovyote, basi ni vyovyote. Juzi narushiwa hapa swala kwamba ni wakati gani hasa anaohusika. Mtume amwambia mwanamke, mumeo akikutaka hata kama uko juu ya ngamia, try. Kwa hivyo ukiwa ndani ya kijigari, ukiwa ndani ya, sisemi watu waende wakafanya mambo yale, mkawa wapita wewe waona uko Uhuru Gardens, unaona kigari cha cheza, hii gari ifanywaje? Sasa wewe ukishaona gari ya mwenzio yacheza, pengine ataka kuteka, ufuata wewe kuisaidia. Ukifika usikie mingurumo ndani ambayo hujui simba, hujui nchui. Kwa hivi hatusemi tuwe mahole mtume, sababu kumwambia mtoto wa kike kwamba jitayarishe, mumeo akikutaka uko juu ya ngamia. Kwa hiyo wakati wetu sasa ni juu ya matatu, sisemi juu ya matatu. Lakini mwenyewe uko kwenye kijivolkswagen chako kiko tinted, weza park. Tunasikilizana vizuri. Mtume amwambia mwanamke, ikiwa mumeo amekutaka, yalla uko jikoni, weka off, teremsha masufuria, onana na mzee kwanza, Kabla hajatoka mzee akakuona uko bizi, akaenda akamtafuta ambaye hayuko bizi. Tuelewana vizuri. Hivi ndivyo hatua ambazo kadha wa kadha zimechukuliwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Hii ni aya ya sura ya pili ambayo ni sura al-Baqara, ambapo hii ni katika 122, 123, 222.